Hehe. Kila moyo unapodunda unadunda kwenye viwanja. Nikukumbushe tu, weka pause, kunywa maji, alafu kumbuka hii haina kipengele, labda uje nacho wewe bosi. Kumbuka kushare, kusubscribe, kulike na kucomment. Ukimaliza hapo sasa, kumbatia kodi ya Frequency. Ukumbukwe ni channel namba 1 kwa ubora wa habari za michezo, kujua tetesi za usajili, mahojiano mbalimbali ya wachezaji. E bwana, kwa maneno haya au kwa hizi dharau tuseme nini hasa? FAR Rabat wana maana gani au amewachukuliaje Dar es Salaam Young Africans? Of course ni dharau zilizokithiri au ni dharau zilizopitiliza. Sometimes watu tunaita kamdomo, ndivyo ambavyo sisi tumezoea Watanzania, kama watu wa namna hiyo ambao wamezoea kuzungumza mengi. Tulishuhudia wengi wakizungumza mengi sana, kama yale ya kina Uchizi Vunga, yes, kama yale ya Silver Strikers ambayo waliyafanya pale airport. Walizungumza mengi kweli kweli kuhusiana na klabu ya soka Young Africans, na walipofika dimba Benjamin Mkapa, Uchizi akawa Uchizi kweli, kama ametoroka Milembe. Yes, alifanyiwa ubaya ubaya kweli kweli. Sasa leo FAR Rabat wamezungumza mambo ambayo kimsingi ni dharau. Yani hii inamaanisha kwamba hawaheshimu chochote na hawaogopi chochote bwana juu ya klabu ya Young Africans. Lakini kwambie tu kwa hicho walichokifanya Young Africans wameshakiona na clip zinatembea, and then wanafanyia kazi siku ya kesho ifikapo majira ya jioni, ambapo ndipo ambapo kitawaka katika uwanja wa New Amaan Complex. Of course, falme za Kiarabu, nchi za Kiarabu zimekuwa na dharau sana zinapokuja ukanda wa Afrika Mashariki, zikiamini kwamba hakuna ambacho wanakiweza zaidi ya wao kuchukua kile ambacho wanakihitaji. Kwa hiyo wametoa kejeli ambazo sijui kama Ali Kamwe atakivumilia hichi kitu au Engineer Hersi Said au Pacome Peodoh au Mohamed Doumbia. Yes, hawa ni watu ambao nawataja kama key Central of Young Africans, na moja kwa moja nadhani ujumbe huu umeshawafikia, au kama hujawafikia basi nawafikishia na nyie ili muweze kusambaza, waweze kuelewa kwamba kile ambacho wamekisema FAR Rabat ni dharau kubwa sana ambayo inaweza ikawapelekea pengine wakaafa vibaya sana. Tumeshashuhudia klabu nyingi sana zikifika katika ardhi ya Tanzania, mara nyingi dharau ni nyingi. Tulimshuhudia National Ahly wakija wanacheza nyimbo zao kina Percy Muzi Tau, lakini kina Mohamed Ali Shahat, akina Mama Ashu, lakini pale Benjamin Mkapa pale waka kwa hiyo tulimshuhudia CR Belouizdad, yes, katika uwanja wa Benjamin Mkapa, naye pia dharau zilianza kabla ya mechi, lakini baada ya mechi walikuwa ulimi tai. Tulimshuhudia Mamelodi Sundowns ambaye amezoea kucheza Bafana Bafana style kabla ya mechi kuanza, naye pia ulimi tai. Sasa je, FAR Rabat itakuwaje? Ujue FAR Rabat hii ni dharau iliyokisiri, ni kubwa zaidi, bora hata ile ambao walifanya wenzake. Kwa hii inaonyesha ni kwa namna gani hawaiheshimu Young Africans, lakini mimi niseme tu kwamba Young Africans ni miongoni mwa klabu ambazo zimekuwa zina visasi vikali mno, hasa iking'ata meno inaweza ikakuaibisha vibaya sana, kwa maana ya maandalizi yao huwa si ya mchezo. They play as a war, wanacheza kama vita, na mara nyingi sana wamekuwa wakijihami kufanya mambo makubwa zaidi na yamekuwa yakitokea. So hii itaweza kuwaadhibu zaidi sana hawa SFRA. Ikumbuke kwamba Young Africans kwanza wana kisasi na wanajihami wakilinganisha kwamba grupu hili ni la Waarabu, hawa ni Waarabu, lakini pia wanaamini kwamba lazima mmoja kati yao ajichague waende naye robo finali. Hawataki kuacha Waarabu wote waende robo finali. The Death Group, kundi la kifo ambalo ni National Ahly, Young Africans, AS FAR Rabat, lakini pia JS Kabylie. Yes, kesho kikiwa kinaanza kichapo au kipute pale New Amaan Complex, hatua ya makundi, mechi ya kwanza kabisa ambako National Ahly naye atakuwa na JS Kabylie. Yes, lakini mechi kubwa nzito yenye uzani wa hali ya juu mno ni hii ya Young Africans dhidi ya AS FAR, kwa sababu kila mmoja anafahamu kila kitu kuhusiana na Waarabu na kila mmoja anafahamu kila kitu kuhusiana na Young Africans. Sasa AS FAR wamefanya nini mpaka imetrendi zaidi na mpaka imewafanya watu kuogopa au kuwa na hofu na hasira pengine itakuwa imeenda kule mitaa Twiga na Jangwani? Ni kwamba wakati wanafika katika visiwa vya Zanzibar wamezungumza maneno ambayo kiukweli hajawapendeza. Nadhani utakuwa unakumbuka maneno ambao waliyazungumza wakina Uchizi Vunga wakati wanatia timu katika uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini wakiwa pale Terminal 3 walisema kwamba we come here to win and we don't believe that can we lose match against Young Africans because Young Africans is a middle class club. Yani walisema hatofi chochote wale strikers Silver Strikers walisema hatuhofii chochote na tumekuja kushinda kwa sababu Young Africans ni daraja la kati tu la virabu, hawana makali yoyote. Kwa hiyo kwetu sisi we believe that tunakwenda kushinda. Basi Young Africans walichukua clip wakipeleka wakamwambia Zouzoua Pacome, Eri Professor, just look this guy, angalia hawa vijana namna ambavyo wanatamba katika ardhi ya nyumbani, ardhi ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Are you sure kwamba unakubaliana nao? They will win and they will take the advantage for our ground. Yeah, baba. Pacome Zouzoua aling'ata meno na kusema kwamba time will tell. Na Mohamed Doumbia, kama ulishuhudia ile mechi, walicheza kama Second World War. Dakika ya pili tu Duke Oga Abuya ashaweka shuti ambalo lilikula nguzo, lakini dakika hazikuwa nyingi sana kuweza kurejea, walipata chuma ya kwanza ambayo ilisababishwa kona na Mohamed Doumbia akafunga Dickson Job, lakini chuma cha pili ambacho kilifungwa na Pacome Zouzoua, pass kutoka kwa Maxi Mpia Nzengeli the Osborne. Na leo sasa wao wamezungumza katika peji yao walivyofika walikuonyesha clip wakiwa wanashangilia, wanacheza, wanapiga kelele, lakini wakasema we come here and we are here and we have lived Zanzibar and now we come to play, we come to win and then we turn back home. No earth can interfere us. Wanasema kwamba tayari tumefika katika ardhi ya utalii Zanzibar na tumekuja kushinda na tutarudi nyumbani kwa ajili ya kupumzika. Hey. Bwana, tuambie au tuwaache? Maana naona kama vile mtoto kautaka au katauponza, kwa sababu Young Africans nao mechi za dharau, yani picha za usaliti za dharau namna hii wanazijua vizuri sana, wanazicheza sana na mara nyingi sana kwao zimekuwa na advantages. Yani Yanga ukiwabeza ndio kwanza umeangukia pua, yani umeangukia pabaya. Sasa hii ni Dar es Salaam Young Africans, Los Galacticos, the heavyweight club above the world. Tunawajua vizuri sana maandalizi yao ndani na nje ya uwanja. Sasa sijui FAR Rabat watatokea wapi, na kuna malengo na makusudi makubwa sana kwa Young Africans kuhamisha mchezo wao kutoka Benjamin kwenda kule New Amaan Complex, kwa sababu wanajua Zanzibar is the motherland of Young Africans, Zanzibar is the uproot or root cause of Young Africans. Yani Zanzibar ndiyo mama wa Yanga, lakini Zanzibar ndiyo mzizi wa Yanga. Zanzibar ndiyo maandalizi makubwa ya Yanga huwa yanatimia. Zanzibar ndiyo machinjio makubwa ya Young Africans. Sasa leo FAR Rabat hajajua kilichomfanya Yanga kuhamisha uwanja kwenda kule visiwa vya Zanzibar. Nikwambie tu kwamba za ndani ndani viwandani Young Africans wanaweza fitna za nje ya uwanja na ndani ya uwanja. Ni kwamba wamekuwa vibaya mno, wanaujua mpira zaidi ambavyo AS FAR wanajua, Young Africans anajua. Sasa kitakachowakuta mimi simo, mimi ngoja tu nisubiri nione wao wamepanga nini, lakini Young Africans najua yeye anaujua mpira na anajua nini ambacho anakifanya. Sasa kama Young Africans anajua nini anakifanya, basi ngoja tuwaachie wao ndio ambao wataifanya hii kazi, lakini kitakachowakuta hawa AS FAR, mimi nitakuwa pale kukuletea tu mengine, kwa sababu hili walilolisema Ally Kamwe amelijibu na kuposti picha ya Pacome Zouzoua na Mohamed Doumbia. Yaani hakuzungumza mengi, alionyesha picha ya Pacome Zouzoua na Mohamed Doumbia, Max Nzengeli kwa nyuma. Sasa hiyo ndo weapons na busara kubwa ambayo Young Africans kwa sasa wapo nayo.